Mtazamaji mpendwa wa MuPhilip Media, huku ni upande wa nje kabisa wa kanisa hili la Roho Mtakatifu hapa Segerea. Unavyoweza kutazama bango kubwa kabisa liko limetandikwa kwenye ubavu wa lango kuu la kuingilia katika parokia hii. Tazama, kuna picha hapa ikionyesha waamini wa Segerea wakiwa wanaliendea lango kuu kuingia katika kanisa lango la jubilei hiyo ya miaka 25. Lakini pale juu imeandikwa Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam, Parokia Roho Mtakatifu Segerea, Jubilei Segerea, kauli mbiu Roho Mtakatifu nguvu yetu. Kauli mbiu Segerea, Roho Mtakatifu nguvu yetu. Jubilei Segerea, Roho Mtakatifu nguvu yetu. Ndivyo wanaparokia wanavyotembea na kauli mbiu yao hii inayosema Roho Mtakatifu nguvu yetu katika kipindi hiki cha jubilei ya miaka 25 ya kuzaliwa kwa parokia hii. Hakika ni jambo jema. Parokia hii pia inavyo vitega uchumi mbalimbali ikiwemo huu ukumbi huu unaopatikana hapa chini kabisa, ukumbi mzuri, ukumbi mzuri, ukumbi ambao una viwango vyake, ukumbi ambao una ukubwa wa aina yake, ukumbi ambao unaruhusu kufanyika mikutano ya kila aina, unaruhusu kufanyika mikutano ya kila aina, sherehe mbalimbali, lakini pia mikutano mbalimbali inaweza ikafanyika hapa. Hakika Segerea, Mungu awabariki sana. Ni ukumbi ambao uko chini kabisa, umejengwa kwa chini kwa parokia, lakini parokia pia ina pamoja na ukumbi, pembeni ya ukumbi kuna mandhari nzuri kabisa, kuna mandhari nzuri kabisa, bustani safi, bustani nzuri. Ngoja nikupeleke mtazamaji uweze kuona bustani nzuri kabisa kwa wanaparokia Segerea. Mandhari ya parokia hii ya Segerea ni nzuri kweli kweli. Ukitazama sasa, huu ndio upande kabisa wa chini ambao kuna mandhari nzuri kabisa, bustani nzuri ambapo ukija katika ukumbi huu huna haja ya kuchagua sehemu nyingine ya kupiga picha. Ukumbi huu una kila kitu. Tazama, haya ni mandhari mazuri kabisa ambayo yamepambwa katika parokia hii ya Roho Mtakatifu Segerea. Hakika Jubilei Segerea, Roho Mtakatifu nguvu yetu. Hakika mazingira ni mazuri kweli kweli, mtazamaji. Tazama, mazingira haya ni mazuri ambayo hakika yanapendeza. Na hapa ndio upande wa lango lingine la kuingilia katika ukumbi huu. Huu ndio ukumbi wetu, ndio mlango wa ukumbi wetu. Lakini ukitoka hapo basi utapiga picha, mazingira mazuri, utaweza kuketi unapotaka. Tazama, kila kitu kiko vizuri kweli kweli. Jamani, Segerea, Mwenyezi Mungu awabariki. Hiki ni kitu kizuri sana. Ukumbi wa mfano, mazingira ya mfano. Hakika baba paroko popote pale wa parokia ya Segerea, kianzia na Father Josephat ambaye alimpatia kijiti baba paroko wa sasa. Kazi nzuri kweli kweli. Na hapo kuna kisima ambacho kinatumika kumwagilizia bustani hii. Lakini kutazama mazingira ya nje utaona. Lakini kule pembeni kabisa ni kanisa zuri la kuabudia, kanisa zuri la kuabudia katika parokia hii ya Roho Mtakatifu Segerea. Na nikitazama naona bado watu wanaendelea kuzungumza na Mungu katika kanisa hili la kuabudia. Tazama mtazamaji, mazingira mazuri. Mwenyezi Mungu aketi patakatifu. Mwenyezi Mungu aketi patakatifu, ndivyo tunavyoweza kusema. Mazingira mazuri pia upande huu ukitazama mazingira ni mazuri. Haya ndio mazingira mazuri ya parokia hii ya Roho Mtakatifu hapa Segerea, Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam. Na hii ndio kanisa dogo la kuabudia ama kanisa dogo la kuabudia. Unaweza ukaona kanisa zuri kabisa la kuabudia, la kuzungumza na Mwenyezi Mungu ama Yesu wa Ekaristi akiwa katika eneo hili kuzungumza naye. Mtazamaji mpendwa MuPhilip Media, mazingira yaliyopo hapa yatakufurahisha. Mazingira yaliyopo hapa yatakufurahisha. Hakika pametunzwa vizuri katika parokia hii ya Roho Mtakatifu Segerea.
Mtazamaji, kama hujatembelea Segerea, nikukaribishe, tembelea Segerea uje utazame kwa macho yako mwenyewe. Mimi ni Filipo Josephat na hii ni MuPhilip Media. Usiache kulike, kushare, kusubscribe na comment ili tupeleke Injili na kuzitangaza parokia zetu kwa moyo wa upendo kabisa. Tumsifu Yesu Kristo na nikutakie kazi njema na kila laheri mtazamaji, uendelee kuinjilisha popote pale ulipo. Usisahau kulike, kushare, kusubscribe na kucomment. MuPhilip Media, Injili kwa wote.